Ufungue Biblia yako katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu ama Injili ya Yohana 5, tutaanza hapo 1 na nitasoma. Baada ya hayo kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la mji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa na baraza tano zenye matano. Humo barazani kulikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete, waliopooza. Hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomuona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Naye akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini yanapotibuliwa." Kisha akamjibu. Kisha nitarudia hapo 7. Naye akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine unitangulia." Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako utembee." Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Sema amen. Hapa maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja, na huyu mtu alikuwa mgonjwa na aliishi na ugonjwa kwa muda wa miaka 38. Na Biblia inasema alikuwa kiwete. Kiwete ni mtu ambaye hajiwezi. Ukimuweka hapa hawezi akajitoa pale umemuweka. Kwa hivyo aliishi amewekelewa kwa mkeka, na ni kama watu wao waling'ang'ana na yeye wakachoka wakamuacha. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mahali, kulikuwa na bawa, mahali kulikuwa kunaitwa Bethesda. Haleluya. Na mahali pale kulikuwa na kindimbi ya maji ama bwawa la maji, na malaika alikuwa anatembea kila mara mahali pale, na anapotembea yale maji yakitibuka, wanajua malaika ameingia, na yule atarushwa kwa hiyo maji akiwa wa kwanza, alikuwa anapona hapo hapo. Sasa shinda ilikuwa ni hii, hakuna yule alikuwa anajua malaika atakuja lini. Ya pili, wakati malaika ametibua yale maji, lazima watu walikuwa na watu wao ndio wakimbishe mtu wao. Yule ataingia wa kwanza ndiye alikuwa anapona. Na mambo inaishia wapi? Hapo. Kwa hivyo watu wa yule mtu walienda naye mahali pale na wakakaa naye mahali pale, lakini ilifika mahali wakachoka na yeye. Na walipochoka na yeye walimuacha mahali pale. Kwa hivyo aliishi pale kwa muda wa miaka 38. Sema amen. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kama tangu ile siku nilizaliwa mpaka leo alikuwa anaishi mahali pale. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo aliishi katika hiyo ugonjwa na aliishi katika hali ya kuteseka kwa muda wa miaka 38. Lakini kitu moja inanifurahisha, yeye hakupoteza imani yake. Haleluya. Alijua siku moja atapona. Haleluya. Sema amen. Lakini watu wao walimuacha, watu wao walimkataa, lakini kuna mmoja, haleluya, ambaye jina lake ni Yesu. Alipompata pale na akatambua ameishi kwa shida kwa muda gani, alimuhurumia. Sema amen.
Amen.
Siku ya leo mpendwa, unaweza kuwa umeishi katika shida fulani, inaweza kuwa Kupitia hiyo shinda watu wenu wamekukataa. Inaweza kuwa kupitia umasikini wako, wale mnaishi nao hawakuonagi kama wewe ni mtu. Haleluya.
Amen.
Kile ningependa kukuambia ni kwamba siku ya leo kuna mmoja atatembelea maisha yako, na akitembelea maisha yako, maisha yako haitakuwa vile tena.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Alikaa katika uwete, aliishi amelazwa kwa ule mkeka, lakini kuna wengine walimtangulia kupona. Bwana asifiwe. Malaika akiingia, wengine wanashika mtu wao, wanarusha, anapona, anaenda. Lakini yeye akaambia Yesu, sina mtu wa kunishika mkono niweze kupokea uponyaji. Unaweza kuwa umeishi kutafuta kazi, unaingia kwa maofisi, unakataliwa kwa sababu hauna godfather. Siku ya leo Yesu anaenda kuwa godfather wako. Penye utaingia kwa ofisi utakubalika.
Yes.
Penye ulituma maombi ya kazi utapata majibu.
Ndio.
Penye unahitaji kuingia usiogope kuanzia leo.
Yes.
Shika Yesu na umwambie tutaingia na wewe.
Taingia.
Haihitaji hata anko yako akushike mkono. Labda umewaomba msaada, wameona wamechoka na wewe.
Ndio.
Labda unawaambia nilipie nyumba, wamechoka na wewe.
Yes.
Siku hiyo ingine unahitaji chakula, wamechoka na wewe. Siku hiyo ingine ni ugonjwa, wamechoka na wewe. Wengine hata ni mabwana zao wamechoka na hao. Wengine ni wake zao wamechoka na hao. Wengine ni watoto wamechoka na wazazi.
Ndio.
Usichoke, usijali na hao tena.
Yes.
Shika Yesu siku ya leo, atakuwa godfather wako.
Yes. Ndio.
Mahali unataka kuingia, ingia hapo.
Yes. Ndio.
Ile biashara unahitaji, enda na ianze.
Yes.
Hatutahitaji watu wetu ndio tubarikiwe. Hatutahitaji wale tunajuana na hao ndio tufikie mahali tunahitaji, ama ndio tupate promotion.
Yes.
Shika huyu Yesu siku ya leo, utembee na hii ofisi yako.
Ndio.
Mwanadamu anaweza akakuachanisha, anaweza akakuona unanuka, anaweza akakuona ufai, lakini Yesu anakuvalue. Yesu anakuvalue.
Yes.
Hautahitaji jina kubwa, ati wewe ni nani? Sema amen.
Amen.
Unajua wengine ni imani hawananga, ni imani hawa, lakini siku ya leo, siku umeishi katika shinda, umetafuta kukushika mkono ukakosa.
Hawana. Ya leo.
Leo kuna mmoja amekubali kukushika mkono, jina lake anaitwa Yesu, Simba wa kabila wa Juda.
Ndio. Yes. Ndio.
Mahali ulijaribu ukashindwa, rudi hapo tena,
Ehe. Yes.
rudi hapo.
Tena.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi umetoka wapi, haijalishi uliachanishwa, haijalishi familia yenu haina jina. Mungu anaweza anza kucreate jina na wewe. Hii familia ya Kenyatta, kabla ya Kenyatta hakukuwa na jina. Hata hawakuwa wanajulikana ni akina nani. Hata alikuwa anaandikwa kwa mashamba kulima kwa makonge na kupikia wasungu. Na alirudi akafukuza hao wasungu na akawaongoza. Na ndio nasema siku ya leo jina inaweza anza na wewe.
Yes. Ndio. Ehe.
Nani hutengeneza jina? Ni Yesu. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Yule kiwete aliishi pale kwa muda wa miaka 38. Wengine hata wamegonjeka miaka 5, miaka 2, 3, wanashindwa, kwani Mungu umepotelea wapi? Kwani umeenda wapi? Biblia inasema, ukisoma katika kitabu cha Yohana 12, maandiko anasema kuna mtu alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro akafariki. Na alipokufa, maandiko yanasema ya kwamba dada zake walitumana kabla akufe wakati alikuwa mgonjwa, na wakaambia Yesu akuje aweze kuponya Lazaro. Lakini maandiko yanasema Yesu akajipatia shughuli, akaendelea kushughulika. Baada ya siku 2 ndiye aliambia wanafunzi wake, Lazaro amelala, twendeni huko.
Wakafikiria ni usingizi, lakini alikuwa amekufa. Alipofika pale aliwaambia, nionyesheni kaburi. Dada yake akamwambia, hatuwezi tukafungua kaburi kwa sababu Lazaro ameanza kunuka. Yesu hakuangalia munuko, aliwaambia toeni hilo jiwe. Akaitana jina Lazaro na Lazaro akachomoka na akasimama. Kwa hivyo hata siku ya leo Yesu hataangalia kama unanuka, kama wewe ni masikini, kama kazi yako iliisha kitambo, kama biashara yako ilienda wapi. Akiitana jina siku ya leo, maisha yako yanaenda kubadilika.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako yatabadilika siku ya leo. Haijalishi, lakini siku ya leo hata kama una godfather, shikwa mkono na Yesu. Akaambia yule kiwete, hata kama umeishi bila watu, leo nimekuja kusimamia watu wenu. Sema amen.
Amen.
Hata hakuingia kwa yale maji, aliambiwa chukua mkeka wako, simama na uende. Inasema siku ya leo, yale magonjwa yameishi kusumbua maisha yako, Yesu atayaambia atoke ndani ya maisha yako.
Ndio. Yes.
Labda wanaona kama utakufa, hautakufa.
Ndio.
Ndio.
Labda wamepanga kukuzika, hawatakuzika,
Hautakufa. Ndio.
Ndio.
wewe ndio utawazika.
Yes.
Ndio.
Watafikiria walikuroga, unasururanga Nairobi.
Nairobi.
Siku ile utaingia na ngari, wengine utawapata kwa barabara wakuombe lift kama hawajui ni nani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na usikatae kuwabeba. Na uweke ile sticker imeandikwa hapo, chuki yako ndio baraka.
Yangu.
Ati chuki yako ndio
Yes.
Chuki yako ndio baraka.
Yangu.
baraka yangu.
Haleluya.
Ndio.
Ukaweke hapo mbele ama kwa kiti hapo, akae hapo nyuma. Sasa hata bila kumwambia anajisomea yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Alikuchukia, akachukua picha yako akapeleka kwa muganga, akachukua nywele zako akapeleka, wakasema utaendelea.
Ndio.
Haleluya.
Yes. Amen.
Yes.
Watauza mashamba, watatafutiwa mnunuzi. Sasa ile wanaenda kupokea fedha, wapate wewe ndio unalipa hiyo shamba.
Yes.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu labda wameishi maisha kama ya ule kiwete. Kuna watu walizaliwa na shinda, wameishi kwa shinda, walizaliwa wakiomba, hata waleo ni kuombaomba, wanaombaomba. Haleluya. Shika huyu Yesu mkono siku ya leo.
Yes.
Kubali kutembea naye siku ya leo.
Yes.
Maisha yako anaweza akayabadilisha na siku moja.
Ndio.
Yes.
Siku moja Mungu akatuambia, kanisa ilikuwa kidogo sana, watu kama 35. Sasa hiyo Mungu anasema hii kanisa inaenda kuwa kubwa sana hapa Kenya. Kubwa sana.
Sana.
Kulikuwa Sunday. Keshoe ndio hao askari kwa madhabahu. Pastor Moi akaanza na yeye akiwa wa kwanza. Sema amen.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Haleluya. Kulikuwa na kanisa hapo imeshikana na yetu, ilikuwa ya Wakorino. Mkorino akatoka kanisa yao, ndio amesikia askari wamekuja, akakuja akaingia ndani.
Ndio.
Sasa hiyo si watumishi wameshikwa.
Ndio.
Sasa hata nafikiri alikuwa anataka kuchukua washirika achanganye na wa.
Na wake.
Yeah, nilionyeshwa hii kanisa imeisha. Yeah.
Shindwe.
Naye Pastor Moi akiwa na askari hapo akamwambia, kanisa haitaisha, wewe ndio utaisha.
Yes.
Sema amen.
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 Juzi aliniambia, pastor aliniambia alimpata Githurai ako na slippers imeisha nusu. Na kanisa iliisha yake. Sema amen.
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 Sema amen.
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 Watu wanaweza kutabiria kuisha, lakini ukisimama na Jehova
Yes.
Ndio.
hautaisha.
Yes.
Ndio. Yes.
Watu wanaweza ona ukikufa, lakini hautakufa.
Ndio.
Sema sitakufa,
Yes.
Sitakufa.
nitaishi miaka mingi sana.
Ndio.
Taishi miaka mingi sana.
Watu wanaweza kunjanji saa hii, jueni masikini, hauna chochote.
Ehe. Ndio. Yes.
Siku inakuja watatafuta kazi kwako.
Wengine wataingia kwa makampuni waambiwe ngojea director.
Yes.
Si unajua director akiingia kwa kampuni kila mtu anakuanga alert.
Ndio.
Wangojea yule anafunguliwa mlango, wapata ni ule waliroga, ni ule walikataa, ni ule walisema hataendelea, ni ule walisema hatabarikiwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Na nilisema the other day, Mungu awe akiamua kukubariki hata ulizia kwenu. Kwa sababu gani? Kuja. Mimi nikiwa mwanadamu naweza amua kukuletea kitu niulizie huyu brother kwa kina Njoni ama Njeni ni wapi. Na kwa sababu hataki Njeni abarikiwe, aniambie hata Njeni alikufa ama akaangi huku. Sema amen. Mungu akiamua kuja kwako wewe, atajileta yeye mwenyewe.
Yes.
Na akifika kwako, kila mtu atajua Jehova ametembea kwako.
Ndio. Yes.
Hautahitaji kuwaambia ati nimebarikiwa. Hata hao wenyewe ndio watatangaza umebarikiwa.
Yes.
Hao wenyewe watatangaza umepona.
Yes.
Walikuzoea kwa chemist, watazuliza ulipotelea wapi?
Ndio.
Utawaambia Yesu aliniponya.
Ndio.
Amen. Uliitwa tasa. Inaweza kuwa ni Mungu tu amekula njaru wa kuongaongee, wa kufanyia madharau yote ile wanataka.
Nataka
Lakini Jehova akitembea leo, hautahitaji kuwaambia. Hautahitaji.
kuambia
Tumbo ndio itakuwa hapa.
hapo hapo.
Na unajua mimba ya miujiza inakuanga kubwa kuliko mimba zingine.
Kweli.
Nafikiri Mungu hutaka watu waone mzuri.
Mzuri.
Sasa inakuanga kubwa hata huwezi tema mate mbele.
Signed.
Sema amen.
Amen.
Watatazama na hawatafikia baraka zako tena.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama wale mnafanya kazi na hao ni uchawi ndio wanatumia wavute customer, ile upako utatoka nao hapa siku ya leo, hiyo uchawi itawarudia.
Ndio. Yes.
Jehova ataleta makastoma wake.
In the name of Jesus.
Afadhali kama unaendeanga vitu mara moja kwa wiki, utakuwa unaendea saa 6 na jioni, asubuhi inaisha mchana, unarudi tena kuendea vitu.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Akisema atakubariki,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema atakubariki,
Ndiye Mungu mwenye baraka zote.
uishi nyumba ya matope.
Hata mavazi huna, akisema uendeshe muso, utaende.
Siendeshe hivi hata ukisikia na unaendesha hiyo muso. Sema amen. Sema amen. Hata kama unaishi nyumba ya matope, usione ya mabati, ona ya mawe.
Ndio. Yes.
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Kuna watu wakati nilikuja Nairobi nilikuwa naishi nao nyumba moja. Nilikuwa naishi nao nyumba.
Moja.
Kwa hiyo nyumba ni mimi tu nilikuwa nimeokoka. Sasa wanafanya kazi. Jioni unawaomba chakula. Alafu unarudi unawahubiria. Asubuhi unamwambia niachie kitu kidogo. Unawaambia Mungu anabariki. Mtu anakuuliza, si huyu Mungu kwanza akubariki? Akubariki ndio niokoke nione kwanza. Sasa mimi ndio nakusaidia. Si mimi kwanza ndio ungesema nitakubariki. Sasa hiyo kitu saa ingine inaniuma sana. Haleluya. Ilikuwa inaniuma sana. Lakini njua hakuna la kufanya, mkikutana tena tu unamuo. Siku moja sikuwa najua Nairobi mzuri. Nikapata kibarua industry area. Pale kwa ile roundabout ya kuingia airport na hii ingine ya kurudi na outer ring hapo. Haleluya.
Amen.
Sasa yule aliyenipeleka akaniacha na tulipanda town, tukachukua gari zingine zinapita Hilux, GM inaingilia Cabanas inaingia hapo.
Sasa nikamaki pale tulichukua hiyo barabara, nikaenda nikiangalia, nikapata kibarua. Kibarua unalipa mwisho wa wiki. Na akanipatia fare ya kunirudisha njio.
Jioni.
Asubuhi nimeamuka baba ndogo saa 9 usiku. Nikakanyanga barabara, ninaenda industrial area pande, sijui outer ring inaweza niweka huko. Nikatokea town. Nikachukua Lusaka Road. Nikachukua Enterprise Road. Saa 12 nikafikia huko Enterprise Road. Saa 2 ndio nikafika huko kazini. Masaa mangapi? 5. Nilikuwa na kanjaketi kamoja tu, kalikuwa kameandikwa hapa no excuse. Ka jeans.
No excuse.
Na nilikuwa nimebaiwa na hiyo jacket nilikuwa naitunza sasa.
Sana.
Nikaingia. Sijui Nairobi vile inakaa, unatarajia sijui Nairobi inakaa namna gani. Natarajia nitaweka nguo hapo penye tulitolea nguo tukaweka ndio tuingie kazi. Si mimi nikaenda nikapewa kazi nje. Mwingine akavaa lunch time akatoka naye na akapeana hii. Sasa jioni natafuta nguo, jacket hakuna. Sema amen. Nimekanyanga barabara tena. Unarudi na town unaingia saa 3 usiku jioni. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku moja kufika pale utaalimu jana, nikakuta mtu anachoma mahindi, nikampembeleza anivunjie nusu. Karibu dakika 10 akanivunjia nusu. Kukula kufika pale kwa mto, nikaona hii mto ni kama siwe nji sita kunywa mahindi, unajua inakuanga na kiu sana. Mtu alikuwa anakunywa maji kwa ngari akarusha nusu nje na mimi nikachukua. Sasa hiyo uonangi hiyo mate, uonangi timbi, wacha nikwambie. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hawezi fanya ugonjeke. Bwana asifiwe. Lakini wale tuliishi nao baba ndogo, wale walikuwa wananiuliza Mungu wako ako wapi, mpaka wa leo wanaishi baba ndogo kwa single room. Sema amen. Ndio ninasemanga hata ukikutana na mtu akuchallenge, simama na Mungu wako. Siku ile Jehova atakuja, hata kama unaona ako mbele yako, utamupita.
Yes. Ndio.
Ni kama kwa barabara, mtu anaweza toka hapa ako na ngari, hata labda KPH ama KJK, anaenda Kisumu, ungoje aende masaa 5, urundi uletewe Mercedes. Utakuwa unaenda tu unaweka indicator hivi, indicator hivi, unaingia unatoka, haijalishi walitangulia, lakini utafika mbele yao.
Ndio. Yes.
Na saa ingine unapitia shinda ndiye itengeneze ushuhuda, kwa sababu usipopitia kwa shinda ushuhuda huwezi patikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usipopitia kwa shinda, saa ingine ushuhuda haiwezi fanya nini?
Patikana.
Ulipoingia Simamani, watu wakasema hiyo kanisa ni mbaya. Kumbe mapasta wanapiga kanisa ndio wanaijenga. Siku ingine hata nimeshangaa, walishikana hapa mabishop wa hii area, mapasta wakakuja hapa wakaambia Pastor Moi, unajua wewe ndio tunaona kama baba yetu hapa. Na mbeleni walikuwa wanaambia watu usikanyange wapi? Huko. Sema amen. Ndio nasema yule unaona ako mbele yako, hata kama anakupinga usijali.
Ndio.
Jehova akikuja utawapita wote.
Yes, yes.
Na hiyo wanasemanga ile kanisa president anaendanga.
Aha.
Haleluya.
Ndio hiyo.
Ile kanisa deputy president anaendanga.
Ndio.
Ile kanisa watu wanaponanga ukimwi.
Ndio.
Ile kanisa watu hupona kansa.
Yes.
Haleluya.
Hiyo hiyo.
Siku inakuja. Gusa mwenzako mwambie siku yako inakuja.
Siku yako inakuja.
Usijione vile ulivyojidharau hivyo. Jehova anaenda kubadilisha maisha yako.
Ndio.
Kama unaamini simama na miguu yako. Inua mkono wako juu mbele za Bwana. Haleluya. Ambia Mungu akutembelee kama vile alitembelea ule kiwete. Ule kiwete aliishi pale miaka 38, lakini Yehova alimtazama kwa siku moja tu, akanena neno moja tu na akapokea uponyaji.
Haijalishi ni uwete aina gani umeishi nao maishani mwako. Ambia Mungu atembee maishani mwako siku ya leo. Mwambie apate nafasi katika biashara yako, katika kazi yako, katika watoto wako, yale ambao umeishi kuona kana kwamba iwezekani. Oh, haleluya. Inaenda kuwezekana siku ya leo katika jina la Yesu.